Tumetoka watu milioni 10. Leo tuna watu milioni 64 ambao masikini umeongezeka zaidi. Tunalipeleka wapi taifa hili? Nimesema solution ni kuwekeza kikamilifu kwenye elimu, na elimu isiyo na ubaguzi. Ndio tutakienzi Kiswahili chetu, lakini hakitazuia sisi kuwafundisha watoto wetu lugha za kimataifa, waweze kwenda kushindana New York, waweze kwenda kushindana London, wakashindane South Africa, wakashindane Nairobi. Tuwe watoto wetu ambao wana jeuri ya kurudisha chakula nyumbani. Tutageuza mamilioni ya Watanzania kuwa mtaji wa kulibadilisha taifa letu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana nilitaka niwaeleze ndugu zangu. Elimu yetu imechezewa, na ndiyo sababu hatujaweza kugeuza mtaji wa mamilioni ya Watanzania tulionao kuwa ni maendeleo makubwa ya uchumi, kwamba tuna soko la uhakika kwa sababu watu wana kipato cha uhakika. Ni hivi, akatoka mtoto wa Mugumu leo akasoma vizuri humo humo ndani, akaenda akapata kazi nzuri Nairobi, akapata kazi nzuri South Africa, sema amesoma uchumi ama amesoma masuala ya udaktari, engineer, akalipwa mshahara wa dola 3,000. Dola 3,000 ni mshahara mdogo sana katika jamii ya kimataifa. Mishahara kwenye jamii ya kimataifa kwa mwezi unaangalia kama dola 5,000 angalau. Dola 5,000. Mmoja, kijana mmoja wa Mugumu akipata dola 5,000 ni zaidi ya shilingi milioni 13. Akipata fedha kama hiyo ataleta nusu nyumbani, atajenga nyumba. Uongo? Sasa huyo, hicho kipato cha mtoto mmoja aliyesomeshwa vizuri, mlinganishe na vijana wangapi wa bodaboda wanaweza kupata milioni 12 kwa mwezi. Utaua vijana zaidi ya 400 wa bodaboda na hamtamfikia huyo mmoja aliyekwenda kusoma vizuri akaleta pesa nyumbani. Hatunashindwa kutumia akili. Watu wanafikiri utajiri wa nchi yetu kwanza ni mbuga za wanyama, tuna ziwa, tuna dhahabu, tuna almasi, kweli tuna ardhi, lakini utajiri wa kwanza wa nchi yetu elimu, brain. Tungekuwa na taifa la watu waliosoma vizuri na kujitambua, tusingeweza kuwa na Chama cha Mapinduzi madarakani mpaka leo. Yaani tungekuwa tunajitambua kama Wakenya. Si mnaona wenzenu wa Kenya? Si mlifuatilia uchaguzi wa Kenya? Ulikuwa na kihunihuni wa Kitanzania pale? Wenzetu wanajitambua, hata viongozi wao wanapokwenda kuongoza nchi wanajitambua. Kwa hiyo ndugu zangu, yako mambo mengi sana tunapaswa kuzungumza, ambacho MBOWE nasema uenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa utaratibu ule ule kwa kutumia watu wale wale na kutegemea matokeo tofauti. Miaka 60 tumetumia CCM, tulichovuna wote tunakijua. Kama mpaka leo hujajua umevuna nini, ingiza mkono mfukoni. Kama una 10,000 nyoshe juu. Jamani, 10,000, hebu kila mmoja atoe 10,000 mfukoni. Toa tu 10,000, toa 10,000 hapo. Toa 10,000 nyosha hivi. Jamani, kweli hamna 10,000 uwanja wote huu? Acheni uongo jamani. Asante, 1 2. Haya, sasa angalia. 10,000, samani ndugu zangu wa Mugumu. 10,000 ni pesa kidogo sana kwa gharama ya maisha iliyopanda leo. Kuna wakati 10,000 yetu ilikuwa ina thamani. 10,000 yetu leo haina thamani. Lakini pamoja na kwamba haina thamani, kuipata ni shughuli. Sasa jiulize, hao watu wanakula nini? Watoto wetu wanaishi maisha gani? Kodi kila siku, kodi, kodi, tozo. Serikali ambayo haina ubunifu wa kupanua uzalishaji.
Huwezi ukajenga uchumi wa nchi yako kwa kodi. Utajenga uchumi wa nchi yako kwa kupanua uzalishaji, production. Unaweza ukajenga uchumi wa nchi yako kwa kupanua uzalishaji. Peoples. Sasa ndugu zangu, kuendelea kulalamika itusaidii. Hebu tufikirie tunakwendaje mbele. Nimewaambia jambo moja la msingi kwamba sera kuu ya uchumi ya Chadema ni kukuza mtaji wa watu wetu, kuwageuza watu wetu kuwa manamba, wageuke kuwa human resource. Hatutategemea natural resource. Natural resource, yani mali asili zetu, zita supplement au zitajazia akili za watu wetu. Tunahitaji kuwa na vijana wetu wenye akili timamu, waliosoma, ambao wanaijua jamii ya kimataifa, ambao kwa pamoja tunaweza tukaendeleza nchi yetu. Ndugu zangu, chama hiki katika vyama vyote vya siasa vilivyobakia na katika kipindi cha miaka 7 ya utawala uliopita, vyama vingi vimeshindwa kuendelea, vimeshindwa kukabiliana na dhoruba ya utawala wa Magufuli, utawala wa CCM. Sasa ngoma hii kwa Tanzania imebaki ni vita ya farasi wawili. Upande mmoja nani? Chadema, upande wa pili CCM. Na CCM wanajua kwamba hii ngoma ikienda haki bin haki, tunawapiga chini asubuhi, misa ya kwanza. Uongo jamani? Kwa Mama Samia anaambia, Mheshimiwa MBOWE yuko kwa wenzangu huko analalamika. Wanamwambia mama, unafungulia haya mapipo mikutano, unawaweza hawa? Hawa wanafanya mkutano wakati wowote, wala hawaleti watu kwa fuso, watu wanakuja kwa miguu yao. Uongo? Chama chetu kina kibali cha Mungu. Na ndio sababu ndugu zangu wote hapa mmekuja kwa kibali cha Mungu. Hakuna aliyepewa senti 5.